Mimi ndio landlord hapa. Sasa wacha nifanye ukweli.
Oh, wewe ndio wa serikali.
Mimi ndio landlord, ndio kusema hapa.
Uko na mzee?
Mzee.
Eh.
Sasa watoto walitoka nje mbinguni. Si tulikuwa na mzee ndio tukazaa watoto.
Mzee alienda wapi?
Usiulize. Maji ilifika kokoo, tukajipea shughuli.
Na watoto wako wako wapi?
Wako Western.
Wanajua uko Nairobi? Eh?
Sitaki stress. Sasa mimi
Wanajua uko Nairobi. Ah, mama.
Hello, hebu kujeni ameniletea hapa jambo.
Umeipanda ndege?
Ndege.
Eh.
Nikienda wapi?
Nataka tukupeleke Mathare International Airport.
Ah ah, niwachaneni na mimi. Mimi sio mwendazimu, please. Hiyo devil strategy wachaneni na mimi. I'm not, mimi sio mwendazimu.
Oh, kwa hivyo uko sawa?
Mimi niko sawa. Unataka kona? Tunauza. Tukimaliza tutauza.
Hizi tunauza?
Tukimaliza kuweka kona tutauza.
Habari mama. Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Wewe tunakuita nani?
Ninaitwa Violet Migaliza Kakai from Western.
Violet?
Migaliza Kakai from Western.
Eh. Eh, wewe ni mtu mzuri sana. Nimeona unakaa hapa unapika chai, nikuje tukunywe?
Nachemsha chai.
Nikuje tu, hii ni boma yako?
Ah, hii sio boma, hii ni kifaa kushonea nguo na kwenda Kawangware.
Hizi nguo unashona ni mzuri sana.
Eh, new vision.
Eh?
Eh, hiyo ni relation, new vision.
New vision.
Eh.
Ni za nini hizo?
Sasa from mine.
From?
From mine. Naweza unafikiria hii wametupa naweza okota nitengeneze design.
Ah. Oh.
Eh.
Kumbe wewe una recycle. Unajua kuna ile kitu tunaita kurecycle.
Eh, una recycle, wanatupa, unaokota, una recycle. Sasa nikienda nikinunua shati unaweza shonesha.
Eh.
Eh, hizi ni zilitupwa.
Na uko na watoto wako vijana?
Vijana wawili, wasichana watatu.
Eh.
Eh.
Hii moshi haikuumizi?
Sasa himo tulilelewa kwa moshi.
Ah, wewe.
Hatukuzaliwa na kazi.
Eh.
Unaanza na una scratch from nothing to something. Eh.
Nyumbani ni wapi? Mimi nataka uko na watoto kwa sababu watu wameniambia hii moshi inawaumiza sana, hata mimi naona, hata mimi nililelewa kwa moshi, nimeanza kuizoea.
Mimi natoka Western. Eh.
Eh.
Sasa
Unaitwa nani kwa majina?
mimi napenda sana, naitwa Violet Migaliza from Western.
Eh. Watoto wako wako wapi?
Eh?
Watoto wako?
Wako Western.
Eh. Kuna nimesikia ukiongea, nani amekukosea?
Yaani nachokorwa.
Eh? Nani amekukosea? Nimeona ukiongea wengi sijui nini. Sikuwa nasikia chenye ulikuwa unaongea.
Si maana jeneza ilipita kwa mganga.
Eh.
Naongeanga with a reason.
Hmm?
I spoke with a reason. Siongeangi bure. Si maana jeneza mimi ndio green, mimi ndio, lakini watu hawaheshimu.
Jeneza imefika. Eh.
Eh, makanisa ni heshimu.
Makanisa ikuheshimu? Shiri, washa moto.
Acha moto wangu. Hmm? They don't respect others.
Eh.
Mimi ndio kioo makanisa Kenya. Hakuna kitu jambo linaweza fanyika Kenya hii kabla Mungu hajanionyesha.
Wewe kio cha wa makanisa? Eh.
This is Revelation Pillar. Unajua mimi nimesimama Revelation Pillar.
Eh.
Unajua Revelation Pillar?
Sijui. Pia kuna makanisa yanaendanga kuambiwa zinapigia watu kelele, niambie zizime zianze kupiga kelele watu walale. Watoto hawalali usiku.
Ah, ah, kila mtu ana style yake ya kuhubiri.
Eh.
Wewe una style yako ya kuhubiri kupiga kelele na kuna mwingine ana style yake ya kuomba.
Eh.
Sasa hiyo kila mtu ana style yake.
Na inafika kwa Mungu ile ya kusumbua majirani, ile ya kupiga kelele watoto hawalali.
Kusumbua majirani? Wapi?
Hapa Kawangware na hata pale pipeline.
Ah, ah, mimi hata siongeangi.
Kuna mzee?
Mzee.
Eh.
Sasa watoto walitoka nje mbinguni. Si tulikuwa na mzee ndio tukazaa watoto.
Mzee alienda wapi?
Usiulize. Maji ilifika kokoo, tukajipea shughuli.
Na watoto wako wako wapi?
Wako Western.
Wanajua uko Nairobi? Eh?
Eh, sitaki stress. Sasa mimi
Wanajua uko Nairobi. Ah, mama.
Unaniletea jamu.
Wes, hao watu wanataka nabii watabiri.
Unajua mimi niko hapa. Ah, mimi sitabiri wanadamu. Mimi Mungu ananipea revelation napeana. Mimi sitabiri wanadamu.
Nataka tufanye hivi mama. Mama, nataka nikusaidie. Eh?
Hello, hebu kujeni ameniletea hapa jambo.
Eh? Hawezi kutoa. Mama,
Nimezungukia hapo kwa muda mrefu. Msinidharau.
wanataka uwaombee hawa.
Huyu ndiye alisimamia hizi nyumba.
Hebu nione.
Huyu vipi president ya China alisimamia hizi nyumba.
Eh.
Investment small business in Africa. Unajua kusoma?
Eh.
Alafu hii kadi imeandikwa nini?
Ehe.
Revelation hii ya bag, hii ya manguo.
Inaandikwa Revelation.
Sasa hii ya manguo. Sasa nini mbaya?
Ehe.
Mbona mnanichokora?
Hakuna mtu amekuchokora. Nataka tufanye hivi.
Eh, sasa mbona? Ah ah, sasa tuheshimiane.
Unaona mimi kama mfanyikazi wa serikali nikipita naona
Sasa serikali yenu pelekeni huko, usiniletee. Mimi ndio landlord hapa. Sasa wacha nifanye ukweli.
Oh, wewe ndio wa serikali.
Mimi ndio landlord, ndio Sema hapa.
Sawa mama, nataka mama, chai tutakunywa.
Hey, nyamaza. Nyamaza. Wamenitafuta kuanzia mchana.
Nani anakutafuta?
Sitikazi. Bye, cross.
Eh?
Cross.
Rose, umefunga?
Cross, bye. Cross.
Sawa mama. So mkiangalia huyu mama ako hapa, ni mama ambaye ni mama wa Mungu, ni nabii na anajua familia yake mahali mko. Mama ako Nairobi. Tutajaribu tuone vile tutampeleka pale. Umeipanda ndege?
Ndege.
Eh.
Nikienda wapi?
Nataka tukupeleke Mathare International Airport.
Wachaneni na mimi. Mimi sio mwendazimu, please. Hiyo devil strategy wachaneni na mimi. I'm not, mimi sio mwendazimu.
Oh, kwa hivyo uko sawa?
Mimi niko sawa. Unajua kwa nini siendangi makanisa? Nilienda kwa Bishop Kangemi. Bwanake amekufa, ako peke yake kwa nyumba. Alinifukuza saa 4 za usiku. Saa 4 za usiku. Nikamwambia nimeona Bishop nawe nimeota tumeotoa tumesimama na wewe kwa shimo, tumechukua kamba nyeupe tunatoa watoto kwa shimo.
Eh.
Huyo bishop, huyo bibi ya bishop nao alinifukuza saa 4 na magari inanifukuza nitaka kunitoa usiku kafara.
Mama.
Salifuka kwa Kangemi anahubiri.
By the way.
Nimeshaendako ndio nimeheti makanisa na ako peke yako nyumba.
Eh.
Nililala kwa Noel mpaka asubuhi.
Eh.
LSK ni ngoja na ndege ikizungukia hapo.
Eh.
LSK ni ngoja na ndege ikizungukia mpaka asubuhi.
Eh.
Kwa Noel Rajab Kangemi. Ya, msiniona hapa mnanichafua bure.
Eh.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amesema I'm coming with a sword with consuming fire. Sisi mimi hapa pia. Sisi kanisa simekuja hapa. Amen. Tena mmezungukia hapa juu mnatumia strategy yoyote. Simemwandikia kwa stop. Hamsikii bado mnanitafuta. Bado mnanitafuta. Mimi sitafuti.
Wacha nifanye hivi mama. Mimi nilikuwa nauliza.
Mimi sitafuti. Wacha nimwambie mimi nimeshapewa meza ya chuma kwa kichwa. Mnajua hivyo?
Eh.
Jipeni shughuli.
Nilikuwa naomba hivi mama.
Mimi nimeshashinda maovu yenu, imeshindwa katika jina la Yesu. Mimi hamtoboi.
Sasa sikiza. Nataka unisikize.
Hamunitoboi. Pelekeni ushenzi.
Si unisikize kwanza. Mama. Si tulianza vizuri, mimi nataka
Nyinyi kuna strategy mnatumia. Devil strategy. This is devil. Mimi nimwambie mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ndo nilikuwa namsimamishia mafuriko.
That's why nimekuambia hivi.
Mafuriko ikikuja Kenya, mimi ndo nawasimamishia mafuriko.
We, unaona huyo mama anasimamisha mafuriko, si ndio?
Kuna ajali ilifanyika Kenya. Si mliomba mkashindikana.
Na ajali ilifanyika.
Kuna ajali ilifanyika.
Lakini
Chote andikilia. Kuna ajali ilifanyika hii Kenya. Bwana asifiwe. Mbona si mshindwa?
yeah.
Mimi ndo nilimsimamishia. Mbona mkashindwa?
Wewe ndiye anasimamisha mpaka ajali.
Ajali ilifanyika Kenya. Nani anakumbuka hiyo siku?
So huyo mama
Kama hiyo crocodile ingenimeza kwa usingizi, singesimamisha hiyo nini ajali.
na ndio maana uko na nguvu yenye Mungu amekupea.
Akasema umekuja on my umekuja territory yetu unataka kutuangamiza. Wamenituma nikumeze. Lakini Mungu akamwambia mtumishi, karatasi ndio hii. Soma Biblia. Sisi tunatembeanga na Biblia, hatutembeangi bure.
Hebu piga. Uko mpaka na Biblia?
Mimi natembea na Biblia.
Hebu tusomee.
Nyinyi mnanifanyia mchezo, mnanifanyia saraka. Mimi ni mtumishi. Mimi nikishika hivi lazima mti ilale. Iendangi bure. Hii nikishika lazima mti ilale. Sio kupembeleza.
Mti gani hiyo?
Mimi forest inafyekwa, inaondolewa uchafu.
Oh.
Ni shamba upate, sasa uchafu iko hapo.
Acha nikae na mama hapa leo anielekeze.
Wewe suti itachafuka. Toka hapa suti itachafuka. Sasa watasema wewe ndio umenioa.
Sasa si mimi nikiwa kwa mtumishi
Watasema umenioa.
nasema nimekuoa. Eh?
Sio uongo.
Kwani nitaoa mama yangu?
Mlidharau hii funguo. Hii meza.
Kwani nitaoa mama yangu?
Unajua bendera ilitungwa hapo. Hiyo katikati. Sasa hiyo funguo ndio inafyeka makanisa.
Sasa nitaoa mama yangu? Siwezi oa mama yangu. Mama yangu namheshimu.
Sijali. Sasa hiyo funguo ndio inamaliza makanisa. Walipea hiyo wakadharau. Mbona bwana?
Kuna wale wanapiga kelele, watu wako na watoto kwa nyumba walali, wanakesha usiku mzima wakilia, watoto wanalia, wanapiga simu wanatuambia kuja waambie wapunguze kelele.
Sasa mwambie wakiwa na kesha wanaenda penye watu hawako wengi, waenda kufanyia uendeshe. Sio wanakuja wanafanyia kwa plot kesha.
Sababu wanapigia watu kelele, watu hawalali.
Ni waambie kama hatuwezi kuzuia Mungu kwa nini? Kuabudiwa. Mnaambia kama unataka kesha endeni mahali penye watu hawako.
Waende Uhuru Park.
Sio Uhuru Park. Kuna makanisa ingine yenye haiko karibu na manyumba. Wanaenda huko wanatengeneza kesha yako huko. Hata kesha unaenda penye watu wako wengi. Kila mtu kuna chenye Mungu anavesti ndani yake. Wewe umepewa ya ubiri, huyu amepewa ya uinjilisti, huyu amepewa, kila mtu ana yake yenye Mungu anvesti ndani yake.
Sasa uko na nyumba mahali unalala?
Sina, niko kwa msalaba mbwenu.
Yaani kwa msalaba?
Fundi Kawangware.
Kwa msalaba ni stage.
Oh, kwa stage. Unakaa kwa stage?
Kabla ufike 46.
Unakaa kwa nyumba ama unakaa nje?
Kawangware Primary, Kawangware Primary hapo kwa kona.
Unalala kwa nyumba ama nje?
Nani?
Mnabii.
Mimi? Niulize, long story. Waliingia hapo usiku wakatoa bafu kwenye ya kuoga.
Wakatoa bafu kwa nyumba.
Wakang'oa bafu usiku.
Sasa unalala nje? Unalala nje?
Usiulize, jijazie. Ndio tulalali kwa nyumba. Waliingia kwa nyumba wakang'oa bafu ya kuoga. Usiku saa 9 za usiku. Sasa ujijazie, lakini upenye na gani?
Sasa wenye waling'oa ni kina nani to deal na wao?
Eh?
Wenye waling'oa ni kina nani to deal na wao?
Mimi nilisikia tu akibeba, nimeipata hapo hiyo bafu kubwa yenye unakaanga ndani ukioga.
Uko na namba ya simu?
Namba ya simu.
Nataka nikuongeze maziwa unapoendeza hii neno la Mungu.
Eh?
So unaona umepika hii chai?
Inachamshanga hapa chai, wengine wanasema siishi hapa hapa na shone yangu tu.
Ndio nasema hii chai hao wageni wanataka kunywa chai hao wote.
Hapa ndio nilikuwa nangoja. Basi nunua chai wageni, mfuko ndio naongea. Au mtu anapata 50 50 aenda anunue maziwa. Umewanunulia ama aje?
Kila mtu atoe sadaka. Leo mtatoa sadaka.
Namba ya M-Pesa.
Si ndio?
Namba ya M-Pesa.
Si namba. Uko na M-Pesa?
M-Pesa.
Mhubiri.
Sisi tunatuma na pochi ndio tuzidi basi.
Mhubiri simu iko kwa chaja.
Na hii Bible ni gani hii? Mpaka iko na kiberiti ndani?
Okay, si ni mwangaza, lazima iwe na kiberiti. Eh?
Hebu tusomee kifungu hapo. Nataka utusomee Psalms verse 27.
Psalms 27.
Psalms chapter 27, Psalms. Then Proverbs 27 verse 14. Ndio hii hapa.
You might as well cause your friends as wake him up earlier in the morning. Eh? Sasa mimi sina maneno.
Sasa mama, kama uwezi, si umesema wewe unahubiri kwa barabara.
Eh.
Si hubiria hawa watu waokoke wote.
Si nimesoma Biblia, wanahubirianga wakisikia.
Hawa wote hawa wako na dhambi, hawa wanakuangalia hawa.
Sio dhambi.
Wanafikiria hao ni wameokoka, wako na dhambi hawa.
Hata Mungu alisema hubiria wenye hawajaokoka ndio uvue samaki.
Sasa ndio hawa.
Lakini wenye kama umeokoka, sasa unaona umezoea neno.
Mimi
Umeizoea, lakini kama hao hawajaokoka ndio watakana uhubiriwe.
Sawa, wahubirie waokoe.
Umesoma kitabu gani mami?
Wajue Mungu, ndio Mungu amebeba.
Umetoka kusoma kitabu gani?
Isaiah 40, Isaiah 48.
Inasema nini?
Kumbe ako sawa.
Eh? Eh?
Mama ako sawa.
Isaiah 43.
You see, people judge other people.
Eh. Mungu amesema hubiria wenye hawajaokoka wajue Mungu.
Mama kama huyu ako sawa, huyu ni mnabii.
Mimi
Mkiona anapika chai hapa na kunywa, akishona nguo zake, huyu ni mtu wa Mungu, ni mtumishi. Ni ile
Enda kwa Noel muulize huyu ni nani?
makanisa ameniambia makanisa alienda akapata si za ukweli.
Wanataka kunyongea kwa kanisa.
Wanataka kumnyongea kwa kanisa.
Mungu akasema hubiri kwa barabara. Sio uongo.
Akakuja kwa barabara. Na ndio maana munabii anadharauliwanga kwao.
Kwao haheshimiki.
Anakubalika nje. Na mimi ni mtu wa nje ambaye nimekuja kukubali. Kwa sababu mimi sikai hii hapa mahali huko.
Sana.
Lakini nimeambiwa ule mama ako pale, anakaanga pale ni kama ako na shida. Kumbe ni mnabii anapeleka neno la Mungu wapi? Mbele. Na uendelee hivyo.
Mimi sitabiri mtu.
Atupe namba ya kijana yake mahali anakaa.
Namba ya kijana yako?
Namba ya kijana.
Mahali unakaa.
Ama hebu ya msichana, leta ya msichana.
Nilipeana msichana akanigombanisha. Msichana alinigombanisha, nikapea wengine hapa, msichana akanigombanisha.
Nitaongea na yeye, mimi ni mtu mkubwa akisikia jina yangu. Unajua katibu mkuu ni jina kubwa sana.
Ai, mwingine alikuja hapa nikapeni msichana.
Hata msichana wako anafanya kazi, niko na kazi naweza mpatia fanye. Nipe nimpe kazi. 07.
Msichana.
Nitampea kazi. Mama.
Nilipea wengine hapa, msichana akanigombanisha.
Nataka kuwekea yeye pesa, sasa nitamwekea wapi sadaka yako? Upati, si ati nataka kumkatia. Mimi simkatii, simtongozi. Nataka nimtumie pesa sadaka yako ili akutolea akuletee. Ni 07 ya msichana. Nataka nitume sadaka.
Yaani chukulia au pea huyu asipea huyu. Tumia huyu.
Security.
Mama sema tu.
Ule si wako.
Security yani unitolee. Eh? Security nichukulie. Nichukulie.
Nataka unisaidie namba.
Nichukulie.
Nikitaka kukutafuta ile namba nitakupata nayo.
Kuja private nitakupea. Huyo ni lawyer, amesomea lawyer.
We, niwekee hapa.
Huyo ni amesomea lawyer.
Niwekee hapa basi. Niwekee namba hapa nitakupata nayo.
Ah, usisome sasa mam, muwekee sasa usisome.
Hausomi, unaweka bila kusoma.
Sasa muwekee
Sitaki kurescue your life.
Eh?
Najua chenye nafanya. Najua hizi nyumba zimeleta shida.
Hizi nyumba zako hapa nyuma.
Please, mchungaji, hizi nyumba zimeleta shida. Sitaki kurescue my life. Wacha tu nikuombee ukweli. Unajua I'm the owner of house. Na sitaki kurescue your life.
Na hata milioni inaruka mama.
Sawa.
Hiyo namba ni nyumba ni zangu, lakini giant wamesimama kwangu wananipiga vita. Sio mchezo, sitaki kurescue my life.
Mashetani.
Sitaki kurescue my life.
Sawa, mam. Mimi nimekufeel, nimeanalyze kazi yako.
Sitaki kurescue your life. Nyumba ni zangu lakini giant zimesimama mbele yangu.
Nitakuja tutembee. Kuna mahali nataka tukuja kutembea.
Napigwa vita. Eh?
Kuna mahali tutakuja nikuchukue tuende tupeleke neno.
Sawa
Sasa na pia wale vijana wa mama wanamtizama na mzee unasema alitoroka akakuacha? Mzee wako.
Maji nilifika koko, lakini nimejilinda. Tunaeneza neno.
Mzee alikuwa anaitwa nani?
Kefa Mwena.
Kefa Mwena, mke wa Kefa Hamisi, mke wako ni nabii
Hamisi.
Hata si ako na vijana tu wakubwa.
ambaye ameteuliwa na Mungu. Na vijana wako, watoto wako?
Ako na vijana wawili wakubwa. Huyu mama anamjua.
Awe, ako na vijana? Ngoja kwanza.
Vijana ni
Unajua vijana wake?
Wanakaa huko 46.
Hebu ngoja kidogo, utanipea namba.
Peleka Mosiria hakurangi watu.
Madam.
Usiende bana mama bana.
Hapana, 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 hapana.
Huyu unamuonanga TikTok.
Sawa.
Namuona TikTok.
TikTok ndio huyu sasa
Unajua vijana wake?
Huyo msichana.
unamuona live.
Uko na namba zao?
Sana kwamba hata msichana anakuanga TikTok.
Ah, sina namba. Wanakaa huko Kaosh.
Na mama
Walikuwa muda wote kwa mchanga.
Mwambie akuitie kijana yake, anamjua.
kijana wako simpigie simu akuje.
Mwambie akuje.
Kijana. Ai, kijana si.
Mwambie Eli akuje.
Siwaambie Elia akuje ama Kevin.
Kevo.
We atanichapa, ananijua.
Kevo sasa kumpata. Amepanda huko. Ameenda huko.
Hapo.
Sawa mnabii, nimejua nitakupata hapa kesho tuongee bila wao watu, sawa?
Sawa, kesho you are welcome. Kuja.
Naomba muondoke kesho tutakuja mimi. Lakini mnabii wanataka kusikiza neno. Wanataka wahubirie.
Nimehubiria. Wamesema wamechafua hii ni
Hubiri tena.
Sasa fanya maombi ya mwisho waondoke.
mafuta.
Waombe watoke.
Sasa wewe waombee.
Eh?
Wewe mlango waombee. Umefanya vizuri. Ndio maana tuko tu sawa.
Sawa, wacha tufunge.
Sasa wewe umesimamia huyo bluu.
Unajua?
Umefanya vizuri, umesimamia hiyo bluu. Ombea. Huyo bluu ndio wangu. Waombee.
Niombe.
Omba.
Sawa. Mungu awabariki na mpone na mashi uokoke. Nyinyi wote mko na dhambi. Nani hajaifanya dhambi? Si ndio maana mmekuja hapa?
Mungu amesema hata ziwe nyekundu. Ana.
Si Mungu amesema anaosha zote? Mama, niwaombe.
Waombee.
Sawa, kila mtu afunge macho. Nataka na ukifunga macho, mkono ikuwe kwa mfuko.
Sasa umefanya unajua
Na mnaona kuna wenye wanaweza wanyang'anya hapo nini?
Biblia ni mafuta.
Anyway, ma'am, nitakuja kuona kesho.
Mwambie hapo mafuta iko hapa.
We, tuondoke hivi.
Hauna namba ya Eli? Hebu uliza yako plot namba yake.
Huyu mama anahitaji usaidizi. Anafaa apelekwe Mathare.
Atupatie namba.
Hebu. Huyu nani?
Mwambie yule Msiria mmoja tu.
Halo, huyu nani? Halo, habari yako? Masi. Unaongea na Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Sasa huyu mama unamjua? Shida ilikuwa ni nini? Oh, kwa hivyo anahitaji apelekwe hospitali asaidiwe. Sawa, wacha tuorganize vile atapelekwa Mathare. Okay.
Mama akijua umepeana. Akijua.
Ah.
Huyu hataki mcheza, atavuruga hawa.
Alianza mwenyewe, akaanza kulia kwa nyumba.
Atawavuruga.
Ah.
Anaanza kusema anaona watu, anaona mashetani.
Ah.
So, aliishi Kenyatta. Akapelekwa Kenyatta na watoto wake, kutolewa huko ndio akaanza.
Pia anahitaji kupelekwa nini? Sawa, we iko hivi. Kila mtu aende nyumbani, wacha mnabii afanye kazi ya Mungu.
Mbona sionekani?
Si tumemaliza maombi?
Mbona sionekani?
Namba ya nini?
Watu wanataka barua. Watu wanataka barua.
Namba yangu ndio hiyo. Somea hao wengine.
Katibu mkuu.
Namba yangu.
Katibu mkuu.